Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Utukufu kwako e Bwana.
Ni Mathayo sura ya 28 aya ya 16 hadi aya ya 20. Wale wanafunzi 11 walienda Galilaya mpaka mlima ule aliowaangiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao walipomwona waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako e Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Ndugu zangu, jinsi ilivyotangulia kusema kwenye mwanzo wa ibada yetu ya misa ni kwamba leo hii tunaadhimisha sherehe ya kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni Jumapili ya saba ya Pasaka. Na kwenye somo la kwanza mambo mawili yanajitokeza. Jambo la kwanza ni kwamba mitume wa Yesu Kristo walitafuta kuwa karibu naye kila wakati na walifurahia kuwa pamoja na Yesu Kristo. Ina maana ya kwamba walikuwa na urafiki wa karibu na Yesu, labda kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambao Yesu aliyatenda akiwa miongoni mwao. Na jambo moja ambalo linavutia zaidi ni kwamba mitume hawa walifurahia kuona Yesu akifanya miujiza. Walifurahia kuona Yesu akileta wokovu kwa wale ambao walihitaji msaada, labda wagonjwa. Walifurahia kuona wanapata uponyaji. Waliopagawa na mapepo walifurahia kuona Yesu anawafanyia wokovu kwa kuwatenganisha na mapepo, kufukuza pepo ndani yao na kuwaletea uzima tena. Na ina maana ya kwamba mitume kwa muda huu wote, jambo moja hawakulifahamu ya kwamba Yesu itafikia wakati atengane nao, aondoke na awe mbali nao. Kwa hivyo labda mojawapo wa mitume walijifunza ya kwamba Yesu atakapoondoka sisi tutafanya hizi kazi. Hao walifuata kwa ukaribu na kujifunza zaidi kwake. Lakini kuna wale ambao walichukulia hili ni jambo la kawaida ya kwamba Yesu tuko naye siku zote. Na ndio maana Luka kwenye kitabu chake cha pili cha Matendo ya Mitume anazungumza vizuri na kutuambia kwamba Yesu alipokuwa nao wakizungumza, katika maongezi yao alichukuliwa mbinguni. Alitwaliwa mbinguni. Ina maana ya kwamba kwenye mwili wake na roho akaondoka miongoni mwao. Na alipokuwa anaondoka walimtizama. Sasa jambo la pili linalojitokeza ni kwamba walimtazama kwa huzuni. Kwa sababu gani? Yeye ambaye tulimtegemea ameondoka miongoni mwetu, na hatujui sasa litakalotokea kwa sababu ametuondokea. Labda wagonjwa wetu watateseka, labda wagonjwa wetu hawatapona, labda wajane wetu hawatapata vyakula vya kila siku, labda wale ambao walihitaji msaada wake hawatauona. Yesu alipowaondokea mitume, huzuni iliwajaa. Walijawa na huzuni, walijawa na woga. Tena zaidi ya yote, kulikuwa na shida, mafarakano baina yao na wafuasi wa Wayahudi, wale ambao walisema ya kwamba Yesu aliibiwa au kufufuka. Kwa hivyo labda Walichukua tahadhari ya kwamba sasa tutapigwa kwa sababu yule ambaye alikuwa kiongozi wetu ametuondokea. Lakini wakati wanastaajabu, malaika wa Bwana anawatokea na ananena nao tena, anawaambia, enyi wana wa Galilaya, mbona mnashangaa jinsi mlivyomuona akiondoka? Vivyo hivyo ndivyo atakavyorudi, vivyo hivyo ndivyo atakavyorudi. Lakini anaposema atakavyorudi alimaanisha nini? Kuna ujio wa Yesu Kristu kwa mara ya pili, lakini malaika hapa anasisitiza vivyo hivyo ameondoka, atarejea tena kwenye nafsi ya tatu ambao ni Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristu. Ina maana ya kwamba Yesu hajawaacha tena kama yatima, lakini inampasa aondoke ili naye Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu aweze kuja kutenda kazi yake. Ina maana tunaendelea kutafakari kuhusu nafsi tatu za Mungu kwenye utendaji kazi. Tuliona kwenye kipindi kile cha Noeli Mungu alivyopenda kuokoa dunia na akaweza kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akazaliwa kama mwanadamu ili aweze kutuondolea ile dhambi ya asili iliyoletwa na wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, dhambi ya kurithi, dhambi ya kutotii, hamna dhambi nyingine, dhambi ya kutotii. Na Yesu alipozaliwa alizaliwa kama mwanadamu. Ina maana Mungu alishiriki katika uumbaji tena. Baada ya kuumba mwanadamu, akajichukua yeye mwenyewe akawa mwanadamu, akajiumba tena kuwa mwanadamu ili atukomboe. Na leo hii naye Yesu Kristu ililazimu kwenye kipindi cha Pasaka afe. Yesu alikufa. Kwa sababu gani alikufa? Ili aweze kuondoa maagano yaliyokuwapo awali, maagano ya madhabahu ya damu, ili damu yake tukufu iwe msamaha kwa dhambi za watu wote na iweze kutupatia tena maisha mapya. Na baada ya Yesu Kristo kutukomboa kwa kifo chake msalabani na kwa damu yake, sasa inalazimu kuja naye Roho Mtakatifu ambaye kazi yake ni gani? Kutakatifuza, kutukumbusha yale tuliyofundishwa na Yesu Kristo, halafu zaidi ya yote vile vile kuweza kutuongoza kwa njia ya haki. Na ndio hapo anawaambia vivyo ameondoka. Luka anasema vivyo alivyoondoka ndivyo atakavyorudi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba Yesu anarudi tena kwa mara ya pili. Na baada ya hapo kwenye somo la pili unasikia Paulo mtume anaongea na jumuiya ya Wathesalonike, anawaambia kwamba nyinyi jumuiya ndogo ndogo ya Wathesalonike msiwe na hofu, kwa sababu Mungu anawapatia roho wa hekima, roho wa hekima. Hekima ya kufanya nini? Kutofautisha mema na mabaya. Roho wa hekima kutafuta neema itakayotupeleka mbinguni. Ina maana ya kwamba Yesu akiwa miongoni mwetu alitusaidia kuelewa Mungu na kuelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naye Roho Mtakatifu ajapo anatusaidia kuishi katika ile hekima ili kutafuta wema wa Mwenyezi Mungu kati yetu na wale wengine. Na kwenye somo hilo hilo Paulo mtume anasisitiza ya kwamba yule Roho Mtakatifu anatupatia ujasiri katika maisha ya kiroho, ujasiri kwenye mambo ya imani, ujasiri kwenye mambo ya kupigana na ulimwengu huu, kwa sababu sisi tuliookoka sio tena wa ulimwengu, japokuwa tunaishi kwenye ulimwengu, lakini kuna sababu. Sababu gani tunaishi kwenye ulimwengu huu? Ili tuweze kuleta wokovu kwa mataifa, wokovu kwa jamii, wokovu kwa rafiki zetu na jirani zetu. Hekima Mungu anayokupatia wewe na aliyonipatia mimi inakusaidia namna gani kwenye utumishi wako? Hiyo ndiyo swali, kwa sababu Roho Mtakatifu haji tu kutulia ndani yetu, anakuja kutulia ndani yetu kufanya kazi pamoja nasi. Kwenye somo la Injili, Yesu Kristu anawaagiza mitume ya kwamba kuondoka kwake ulimwenguni haimaanishi kazi ya ukombozi imekamilika ama imeisha. Anawaagiza ya kwamba sasa nimeondoka ili niwaachie jukumu, yale ambayo niliwafundisha kwa maneno muyatie kwenye utendaji kazi. Na anawaambia sasa, nendeni ulimwenguni kote mkawafundishe mataifa na kuwabatiza Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ina maana ya kwamba mkawashirikishe wengine katika Ukristo, kwa sababu tunashirikisha wengine kwa Ukristo kwa sakramenta ya ubatizo. Hivyo basi ni jukumu la padri, ni jukumu la Mkristo kumsaidia mwingine kufikia ubatizo ambao tunazaliwa upya katika Roho Mtakatifu na kwa maji. Na baada ya hapo anasema tena mtawaponya wagonjwa. Sasa ina maana tunaanza kazi baada ya Yesu Kristo kuondoka. Kumbe kulikuwa na lazima ya Yesu Kristo aondoke ulimwenguni ili wewe na mimi tuwe watendaji kazi. Sasa jukumu ambalo Yesu alikuwa anatekeleza imekuwa ni wewe na ni mimi. Mimi niwe sasa mwenye kuongoza watu kwenye wokovu kwa sakramenti ya ubatizo, kwenye uponyaji, kufukuza mapepo na zaidi ya yote kuwasaidia watu wapatanishwe, kuwapatanisha watu. Padri anapaswa kuwa chombo cha amani. Mkristo anapaswa kuwa chombo cha amani. Mahali mna amani kuna hekima ya Mwenyezi Mungu. Mahali kuna amani kuna upendo. Mahali kuna amani kuna ushirikiano. Kumbe tumwombe Mungu Mwenyezi hili tuwe mitume wakamilifu, tutende ile kazi ambayo Yesu Kristo ametuangiza kwa siku ya leo, na hili ajapo katika utukufu wake tena kwa mara ya pili tuweze kumuona jinsi alivyo, kwa sababu Roho wa Bwana amesema kwamba vivyo ameondoka mtamuona. Lakini wakati gani tutamuona? Katika utukufu wake, wakati tumekamilisha kazi. Na hii kazi hatuifanyi peke yetu. Anasema kwamba tazameni, niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Changamoto ya maisha isikukatize tamaa. Changamoto ya maisha isikufanye ulegee katika utendaji kazi, kwa sababu unapotenda kazi hii Yesu yumo ndani yako na atakuongoza hadi ukamilifu wa dahari. Ina maana hadi mwisho wa nyakati. Ndiyo maana ningependa kuambia kwamba leo hii kwenye changamoto zote Yesu ataleta suluhu. In every desert of calamity, God will always provide an oasis of comfort. Tuwe watendaji kazi wema na tumtegemee Mwenyezi Mungu, na Roho wa Bwana atatuongoza katika yote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.